Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Askofu Daktari Jonathan Kiragu Njuguna wa kanisa la Worldwide Gospel Church of Kenya, Githurai, Thika Road, Nairobi. Niko na furaha kukuletea neno la Mungu kutoka kitabu cha Zaburi 34 na tutasoma kuanzia aya ya 12 hadi 19. Na neno la Mungu linasema hivi: Ni nani mtu yule apendezwae na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uuzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake hukielekea kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoae kumbukumbu lao duniani. Walilia, naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana huponya nayo yote. Na Bwana Yesu asifiwe sana. Msikilizaji wangu, napenda kuleta neno la Mungu kwetu, na kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni siri za maisha yenye furaha na kuishi siku nyingi hapa duniani. Rafiki yangu unayenisikiza, kunayo mambo mawili ambayo ninajua katika maumbile yetu sisi binadamu huyapenda sana. Jambo la kwanza ni maisha ya furaha. Hakuna mtu apendaye kuishi maisha isiyo na furaha. Hakuna mtu anapenda maisha ya huzuni. Hakuna mtu anapenda maisha ya kuomboleza. Hakuna mtu anapenda maisha ya kulialia kila siku. Sote tunapenda maisha ya furaha. Jambo la pili, kila binadamu katika maumbile yetu tunatamani kuishi siku nyingi na ni siku zenye furaha. Hakuna tena mtu ambaye anapenda kuishi siku chache. Sote tunapenda kuishi siku nyingi. Mimi ningalipenda kuishi miaka mingi sana. Ningalipenda kukaa duniani hii hata zaidi ya miaka 100. Sijui wewe ungependa kukaa mingapi? Sijui kama wewe ungependa kuenda haraka. Hiyo ni uamuzi wako. Lakini mimi ninavyojua wanadamu wanapenda kuishi miaka mingi na ni miaka yenye furaha. Na kile ambacho ninajua ni ya kwamba watu wengi ni kweli wanapenda maisha yenye furaha na wanapenda kuishi siku nyingi hapa duniani, lakini hawaijui njia inayowaelekeza kwenye maisha ya furaha, inayowaelekeza kwenye maisha ya furaha na kuishi siku nyingi. Wengine wanaishi katika udanganyifu mtupu, wanadanganyika katika mawazo yao, wanachagua mambo ambayo wanafikiri ni mambo ya raha, ni mambo ya amani, ni mambo ya furaha, lakini kumbe baadaye wanagundua hakukuwemo furaha katika mambo haya. Watu wengi wameamua, kwa mfano, wanapotafuta maisha ya furaha, wameamua kukunywa pombe, wengine wameamua kuvuta sigara, kuvuta bangi, wengine wameamua kuishi maisha ya uchafu, ya usherati, wengine wanaishi maisha maovu, wengine ni wezi, wahalifu, wanyang'anyi, watu wanaoua watu ili wao wakaweze kuishi vizuri. Lakini ninataka niwaambie ukweli wa neno la Mungu ni ya kwamba maisha kama hayo haitakuletea maisha ya furaha, na tena haitakubali uishi maisha yenye furaha na siku nyingi. Na hivyo rafiki yangu, wewe unayenisikiza siku ya leo, Ningekuomba unisikize vizuri, kwa sababu inawezekana ulitafuta barabara hiyo ya ulevi, ukatafuta barabara ya umalaya, ukifikiri ya kwamba unaelekea kwenye barabara ya furaha na yenye siku nyingi, lakini baadaye umegundua kumbe barabara hiyo haikufikishi hapo. Kusema ukweli, hata wezi wengi wanaoimbia watu, wanaonyang'anya na kuua watu, hata na wao baadaye wanauawa haraka na hawaishi miaka mingi, na hivyo inakuwa ni huzuni hata kwao. Lakini neno la Mungu linatupa jawabu ya maisha yenye furaha na maisha yenye siku nyingi hapa duniani. Katika Zaburi hiyo tumesoma aya ya 12, kuna mambo yafuatayo ambayo ningependa ukayaweze kuyashika sana kama unataka kuishi maisha ya furaha na kama unataka kuishi siku nyingi hapa duniani. Jambo la kwanza, neno la Mungu linatushauri ya kwamba tusiwe watu wa kusema maovu, watu wanaoongea mabaya. Midomo ya watu wengi imejaa mabaya. Watu wengi midomo yao wanapenda kuongea maovu. Unapowasikiza, kuna mtu ambaye hata watu wengine hawataki kukaa na yeye, kukaa karibu na yeye, kwa sababu mdomo wake ukifunguliwa unatoka mambo mabaya, unatoka mambo machafu, ni kama moto ulao, wanachoma watu wengine na ulimi wao. Mungu anasema uache kusema mambo mabaya. Jambo la pili, kama unataka kuishi maisha ya furaha na kuona siku nyingi, uache kusema uongo. Kuna watu ambao katika maisha yao hupenda kuongea uongo sana, hata wanadanganya, si kwa sababu inadai wadanganye ama hali inawasukumia kudanganya, lakini ni mazoea yao kusema uongo. Kumbe uongo ni hatari sana, ni mbegu ya kuharibu maisha ya furaha, ni mbegu ya kuharibu maisha yenye siku nyingi, na wengine hawajui hivyo. Hivyo unapochagua hiyo barabara, ni vizuri kujua unashika barabara ya kutokupeleka wewe kwenye maisha ya furaha na maisha yenye siku nyingi. Jambo la tatu, neno la Mungu linatushauri tukaweze kuacha kufanya mabaya. Watu wengi katika maisha haya tunayoishi walichagua kuishi maisha mabaya. Hawajali maisha yao, lakini wanajali kile ambacho wanaishi, na kumbe vile wamechagua wanaishi maisha mabaya ama maisha maovu. Uovu ni nini? Ninaweza kukusaidia kuelewa uovu ni nini. Uovu ni kile kitu ambacho unafanya ambacho kinaweza kuwa na madhara kwa binadamu mwingine. Haijalishi ni nini hicho, chochote ambacho ulifanya na kikawa na madhara na mtu mwingine, kikawa harmful kwa maisha ya mtu mwingine, kikaumiza roho ya mwingine, kikaingilia mtu mwingine kwa njia isiyofaa, kikaweza kuharibu maisha ya mwingine, hiyo ni uovu, na neno la Mungu linasema tuache maovu. Uovu pia unaweza kuwa ni lile jambo ambalo unalifanya ambalo linaenda kinyume na yale mambo ambayo Mungu ameweka. Mungu alipoweka ulimwengu, aliweka utaratibu wa kila jambo, aliweka jinsi tutakavyoishi sisi binadamu, wanaume tutakavyokaa, wanawake jinsi tutakavyokaa, watoto watakavyokaa, wanyama watakavyokaa. Kama wewe ukichagua kuishi maisha kinyume na vile Mungu alivyokuweka, basi wewe unafanya maovu mbele za Mungu. Ukichagua kutumia mwili wako kinyume na vile Mungu alivyokusudia, basi unafanya maovu. Na neno la Mungu linasema basi uache maovu. Kama wewe ni mmoja wa wale ambao anafanya mambo ambayo ni kinyume na vile Mungu aliweka mambo, kama siku hizi tunaona watu ambao wanaishi maisha ya usherati. Ni nani aliyesema mtu akaweze kufanya biashara na mwili wake? Hayo ni maovu. Watu wengine wanaishi maisha wanaume na wanaume wanalala pamoja, wanawake na wanawake wanalala pamoja. Si hiyo ni kinyume na vile Mungu alivyoweka oda yake? Basi ni vizuri kujua unapoishi maisha ya aina hiyo, basi wewe unaharibu furaha ya maisha yako, na hakuna furaha hapo. Hauwezi kutudanganya ya kwamba kuna furaha hapo. Mara nyingi hata matokeo yake na mwisho wake ni huzuni. Na hivyo ni vizuri kujua Mungu anatarajia basi ukafanye mema. Hivyo pointi ya nne ni ya kwamba kama unataka kufurahia maisha na unataka kuishi siku nyingi, ujifundishe kutenda mema. Tenda mema kwa watu wote. Tenda mema kwa ajili yako binafsi. Tenda mema kwa ajili ya watu wengine. Kuna watu wengi sana ambao wanapenda kufanyiwa mema, kutendewa mema, lakini wao hawana shughuli ya kutendea wengine mema. Yesu alisema uwafanyie watu wengine kama vile ungependa wewe kufanyiwa. Hivyo unavyopenda kufanyiwa, basi na ukaweze kuwafanyia wengine. Jambo la tano ni ya kwamba ukaweze kutafuta amani na kuikimbilia. Ukaweze kutafuta amani. Kuna watu ambao wanapenda amani na kila binadamu anapenda amani, lakini sio kila binadamu ambaye anafuatilia amani, ambaye anatunza amani. Mara nyingi amani imeharibiwa na watu. Ni binadamu tu anayechafua amani. Ole wako wewe unayechafua amani ya watu wengine. Mungu anapenda kila binadamu akaweze kuwa mtu wa amani, na mtu ambaye anazingatia amani, na mtu ambaye anatafuta amani. Mahali kuna amani kuna furaha. Mahali kuna amani kuna maisha marefu. Mahali kuna amani kuna uponyaji. Basi kama wewe unatamani maisha marefu na unatamani kufurahia maisha, hauna budi basi kutafuta amani na kuweza kuizingatia. Usiwe mtu wa kushambulia amani ya watu wengine. Unapoona watu wengine wanafurahi, ukiingia mahali wako, basi amani yao inapotea. Ukiingia kwa nyumba, amani iliyokuwepo inapotea. Hapana. Ukiingia kwa nyumba, wacha watu wawe na furaha. Ukiingia ofisi, wacha watu wawe na amani. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu na kusudi lake katika maisha yako, ili ukaweze kufurahia maisha na kuona siku nyingi. Basi ukisha kufanya hivyo, Mungu ameweka ahadi yake kwetu, na ahadi yake ni ya kwamba atasikia kilio cha wale ambao ni wenye haki watakapomulilia. Basi wewe ambaye hufanyi maovu hayo ambayo nimesema hapo mbeleni, na wewe ambaye unafanya yaliyo mazuri, utakapolilia Mungu na kuliitia jina lake, Mungu anasema nitakuitika. Na wale ambao Mungu amewaitika, hao hakika wanaishi vizuri, wana furaha na pia wana siku nyingi za kuishi, kwa sababu Mungu amewasikia. Kama wewe Mungu angekuwa anasikia maombi yako yote, una sababu ya kuamini utaishi maisha ya furaha na maisha yenye miaka mingi. Pia Mungu anasema atawaokoa wale wote wanaomheshimu kwenye shida zao. Na unajua rafiki yangu, msikilizaji wangu, ni kwa nini tunakosa kufurahia maisha? Ni kwa sababu ya shida ambazo tunapitia. Shida ikiwa kwako nyumbani, hauwezi kuwa na furaha. Shida ikiwa maishani, shida ikiwa kazini, hauwezi kuwa na furaha. Lakini Mungu anaahidi ataondoa shida. Lakini ataondoa shida kwa nani? Wale watu wanaotenda mema, wale watu ambao wanaishi maisha ya haki na maisha masafi, shida zinaondolewa. Rafiki yangu, ninataka nikuambie, shida ulizo nazo, wakati utakapoliitia jina la Mungu na Mungu akusikie kwa sababu wewe ni mwenye haki, shida hizo ziondoke. Hapo ndipo utaanza maisha ya furaha, hapo ndipo utaanza tumaini la kuishi miaka mingi hapa duniani. Pia neno la Mungu linaendelea kutuambia ya kwamba Mungu yu karibu na wale ambao wanavunjika mioyo yao, watu walio wanyenyekevu.
Na unajua nini rafiki yangu? Mungu akiwa karibu na wewe, wewe huna haja ya kuogopa adui yoyote. Wewe huna haja ya kuogopa tukio lolote ama tisho lolote, Mungu akiwa karibu na wewe. Na basi kama huna jambo linalokutisha, kama huna jambo linalokuogofya, wewe basi umejawa na furaha, na wewe kunalo tumaini ya kwamba utaishi siku nyingi. Mwisho, Mungu ameahidi ya kwamba kwa wale wote ambao wanafanya haki na mambo inayofaa mbele zake, ni kweli wanaweza kupatwa na shida nyingi, lakini Mungu huwaokoa kwenye shida hizo zote. Yaani neno la Mungu halijasema ya kwamba wale ambao tunafanya haki hatutakutana na shida, hatutakutana na challenges za maisha. Hapana, zitakuja. Lakini furaha yangu siku ya leo, na tena ndiye furaha yako asubuhi ya leo, ni ya kwamba ndiyo shida ikuje, lakini mwenye kuitatua yupo, na hatakubali kuumize. Atakuokoa kwa hiyo shida, atakutoa kwenye ile shimo. Ukiingia kwa shimo, ndio unaweza kuingia kwa shimo, lakini kuna yule ambaye atakutoa. Wewe ni mwenye heri kwa sababu kuna mwingine atakayeingia kwa shimo lakini hana wa kumtoa. Wewe ambaye ni mwenye haki, jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu ukiingia kwenye shida kuna yule wa kukutoa. Basi ni kwa nini usiwe mmoja wa kufurahia maisha na kuona siku nyingi? Ni ombi langu kwako siku ya leo ya kwamba usiwe baadhi ya wale ambao wanafanya maovu, wanatenda mabaya, wanasema mabaya, wanasema uongo, lakini Mungu akupe neema ukaweze kuwa mtu ambaye anaishi maisha ya haki na maisha ya uteua, ili Mungu akaweze kutatua shida zako zote kwa jina la Kristo Yesu. Napenda kuomba pamoja na wewe ninapomaliza. Mungu Baba, kwa jina la Kristo Yesu, ninaombea msikilizaji wangu ambaye umemnenea siku ya leo, ili akaweze kuishi maisha ya furaha na pia akaweze kuishi maisha marefu. Ninaomba vile neno limesema, asiwe mtu wa kusema mabaya, asiwe mtu wa kusema uongo, asiwe mtu wa kutenda maovu. Bwana, msaidie kuanzia siku ya leo. Kama amekuwa akitenda mambo hayo, aachane nayo, akugeukie, na atakapokugeukia akifanya mambo ya haki, Bwana Mungu, nimekuomba ukatatue shida zake zote. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen.